Chris Brown ametusanua akisema kwamba Diddy alikataa kunisaini kwa Bad Boy Music, yani Bad Boy Records, nilipoenda kuimba na kudai kuwa sikuwa mzuri kwa sababu alitaka kitu kingine kutoka kwangu. Chris Brown amefunguka akisema kwamba Puff Daddy alikuwa anataka kitu kingine tofauti na pesa, tofauti na kipaji kutoka kwa Chris Brown ili aweze kumsaini kwenye lebo yake ya Bad Boy Music, Bad Boy Records ambayo ipo chini ya P Diddy mwenyewe. Chris Brown amefunguka akisema kwamba Diddy alikuwa anataka kitu kingine, na bila shaka watu wazima mmeshaelewa Diddy alikuwa anataka kitu gani. Mwamba yule mtaalamu wa mafuta anasema Chris Brown kwamba nilipoenda kwa Diddy kwenye auditions nilikuwa na umri wa miaka kama 11 au 12 na nilikuwa na marafiki zangu, tukafanya kama vile ambavyo inatakiwa, tulifanya wimbo na tulikuwa pamoja, lakini pia akaniambia sijitoshelezi, nikaingia kwenye lifti, nilichukua kama motisha tu na kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuwa bora zaidi. Chris Brown amefunguka na kusema kwamba lolote lingemkuta baya, pengine angekubali kile ambacho Diddy alikiomba, lolote lingetokea, lakini Chris Brown alikataa na kurudi nyumbani kwa sababu pia kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji. So pengine Chris Brown angetoa kile kitu ambacho Diddy alikuwa anakihitaji, sasa tungekuwa tunamsikia Chris Brown ambaye anatokea Bad Boy Music, lakini alitoka kwa njia tofauti sana, na pengine Chris Brown angetoka mapema zaidi ya vile ambavyo ametoka, kwa sababu alionana na Diddy akiwa na umri wa miaka 12, 11 hivi. So tungeweza kumsikia kijana mdogo zaidi ambaye amekuwa star kupitia Diddy kwa umri zaidi ya ule ambao alikuwa nao Justin Bieber, ambaye pia na yeye alipitia mikono ile ile ambayo alipita Chris Brown, lakini Chris Brown akachomoa kutokana na kile ambacho yeye anasema kuna kitu ambacho Diddy alikuwa anakihitaji, na kusema kwamba Chris Brown hana kiwango cha kuonyesha kwamba anaweza kufanya vizuri. So jambo ambalo alilikataa Chris Brown likaja kumtokea Justin Bieber. So Justin Bieber akiwa na umri wa miaka 14 akafanyiwa jambo baya. That was ni kitu ambacho Chris Brown alikikataa na akasema kwamba Diddy alisema hana kiwango kizuri cha kuimba, lakini angeweza kumsaidia kwa kutumia njia mbadala, ambapo Diddy alikuwa anataka kitu kingine tofauti na kipaji chake wala pesa. So wewe ambaye una ndoto ya kuwa msanii mkubwa, unatakiwa kuwa makini sana juu ya vile ambavyo vinafanyika na lebo kubwa sana, ili watu ambao wanakushawishi kukushika mkono. So nikukumbushe tu kufuatilia, lakini pia kubonyeza neno subscribe kwenye channel yetu hii ya 7 Crown Media ili uweze kuwa mtu kwanza kupata update zote ambazo zinatufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy your day.